Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Sakata la goli Dar es Salaam Young Africans ambao waliandika barua kuelekea CAF kwa ajili ya malalamiko ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Pretoria, Afrika Kusini, mchezo ambao walipoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penati 3-2. Goli pekee ambalo lilionekana kuwa ni goli halali kwa Young Africans ambalo alifunga Stephen Ki Aziz. Kwa picha za marejeo zilikuwa zinaonyesha kwamba lilikuwa ni bao halali, lakini baada ya Young Africans kuwasilisha malalamiko yao CAF, CAF wameamua kutafuta kituo bora cha kurusha matangazo Afrika lakini pia na duniani, beIN Sports, ambao wameamua kukifanyia uchambuzi na kulichukua lile goli la Young Africans kutokana na picha za marejeo, kisha kutumia goal line technology kufanya maamuzi ya goli lile la Young Africans kwamba ni goli au sio goli. Maamuzi ambayo yametolewa na kituo hicho bora cha kurusha matangazo ya television duniani, beIN Sports, kimetoa video ambayo imeonyesha kwamba halikuwa bao halali kwa Young Africans kwa sababu mpira tayari ulishavuka ile goal line technology, ile goal line, lakini haukuvuka kwa 100%. Kuna kipande cha mpira kilionekana bado kipo kwenye touchline, kwa maana ile goal line. Kama mpira ukibaki kidogo tu ukigusa ile goal line, basi haliwezi kuhesabika kama ni goli. Hivyo basi Young Africans pamoja na malalamiko yao na barua yao ambayo imewasilishwa CAF, majibu ni kwamba mwamuzi alikuwa sahihi, VAR ilikuwa sahihi na bao halikuwa goli halali kama ambavyo wengi wamekuwa wakilalamika kwenye mitandao ya kijamii wakihusisha kwamba Mamelodi Sundowns na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe wamehusika kwenye upangaji wa matokeo na rushwa ndio imetumika kuamua mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa video ambayo imeonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii na beIN Sports, ni ishara kwamba lile goli alilolifunga Aziz Ki kwa mara ya kwanza kwa picha za marejeo ya kawaida hautaweza kufanya kweli maamuzi kwamba sio goli halali. Sasa baada ya maamuzi ni kwamba lile sio bao halali kwa sababu mpira haukuvuka ile goal line. Kwa maana hiyo basi, iwapo mpira popote pale, hata kama ni tofauti na ile goal line, mpira ukitoka pembeni, ile mistari ya pembeni, kama haujavuka mpira unaruhusiwa kucheza. Matukio kama haya yamekuwa yakizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na sheria mpya za FIFA ambazo zinasema mpira ni lazima utoke wote kwa 100% ndipo utahesabika kama umetoka. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.